Mambo ikawa hivyo kwamba sisi tulivyofeliki huko, yule bwana yeye alifanikiwa kurudi na akamwona Rambo.
Sawa sawa.
Sasa nikawa napeleleza hizi habari. Unajua hivi vitu ni vya watu wachache wachache sana. Sasa yeye amepata wapi bahati kama hiyo? Unajua hizi mambo ni za watu wachache bwana. Sasa alipata wapi bahati yeye akaonana na Rambo, anasema amefika siku. Yeye si ndio yule pale?
Yaani kama ndo mwenyewe.
Ngoja aje afike hapa tumuite tumuulize hizi kweli hizi habari. Na wewe umsikilize hapa hapa. Wewe bwana nani, hebu njoo mara moja bwana. Njoo bwana,
Mr. Katuni upo?
Nipo bwana, karibu bwana. Hebu njoo kwanza mara moja bwana. Karibu bwana.
Asante asante.
Aisee, karibu sana bwana.
Asante.
Aisee, za siku nyingi bwana.
Nzuri.
Aisee bwana nani? Ndio huyu nilikuwa namzungumzia. Unakumbuka uliwahi kuniambia kwamba umefika wewe Atlas?
Eh.
Nchi za huko Ghana Ghana huko ndani ndani. Sasa nikawa najiuliza, nauliza uliza watu, hivi yule bwana ni nani? Mbona inaonekana anazifahamu nchi nyingi sana. Kweli bwana, na hongera bwana kwanza, hongera sana bwana. Yaani inaonekana umetembea sana ndugu yangu.
Asante asante.
Ndio bwana, eh? Ulisema umefika huko, mimi mwenyewe nimefika India, nimefika wapi? Nimefika mpaka kule chini kabisa Malaysia huko chini chini, visiwani huko chini, bwana.
Pale bondeni mimi nimetembea sana.
Ndio.
Malaysia pale pale ukikatisha hivi kuna bonde moja ile barabara imepitia Malaysia, kuna mlima mkubwa.
Kwenye mlima wa hapa juu hapa.
Alafu kuna barabara imepita bondeni hivi. Kuna mto mkubwa pembeni.
Ewa, inaonekana umepita pita.
Pale nimefika sana.
Kwa hapa hivi kulikuwa kuna nyumba fulani anaishi startup. Ewa, inaonekana umefika fika sana. Nataka nikuulize swali hili moja, pamoja na kuwa umetembea nchi nyingi sana. Swali hili moja, kuna nchi moja nimesikia imejengeka sana kuliko inavyofikirika tu kwenye kwa maneno. Inaitwa Atlas. Hebu niambie, umefika hiyo nchi ikoje ikoje? Hebu nisimulie hapo.
Ila Atlas ile bwana uliyeisemea.
Ah,
Ila pale bwana kwenye kama napokumbuka ile si hoteli na Atlas bwana. Yaani nchi iliyojengeka kuliko Eden. Kwa hiyo Atlas ukienda kule unaonekana kama mfalme.
Ah, bwana, Atlas ni nchi ndugu yangu. Atlas sio nchi ndugu yangu, wewe ni muongo.
Labda nimekuwa nchi. Yaani nimekuwa mwongo, hivi nipunguze uongo hapa. Hapa hivi nipunguze uongo. Labda kuogopa sasa kwa hatari. Ba ndugu yangu basi bwana.
Ah, umezoea wewe, nenda sasa.